Kwa upande wa Tanzania niseme kwamba michezo ile ya kufuzu AFCON kwa upande wa timu ya taifa mambo yamekwisha. Sasa ligi kuu ya Tanzania bara imerejea tena kwa mara nyingine kuweza kumalizia ungwe ya michezo iliyosalia, lakini baadhi ya vilabu tofauti tofauti vimeanza kupangilia aina ya sajili ambazo wamepangilia kufanya kuelekea msimu ujao.
It's my hidden talent. Oh, you want me to do it again?
Hii ni taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na kiungo wao Clatous Chota Chama. Ni kwamba ni kipi ambacho wameamua ndani ya klabu hiyo. Ni wakati wa kufanya maamuzi magumu, ni wakati wa kuangalia klabu inakwenda wapi, ni wakati wa kupangilia mipango madhubuti ili tena msimu ujao wasije wakafanya makosa. Katika kuzingatia masuala ya kinidhamu kwa upande wa klabu ya Simba, tayari wamepanga kuachana na kiungo wao Mzambia Clatous Chota Chama kutokana na masuala yake ya kinidhamu. Imeripotiwa kuwa Clatous Chota Chama alisimamishwa na kocha Pablo Franco, lakini pia uongozi wa klabu hiyo ya Simba uliridhishwa na kitendo cha kocha huyo kumsimamisha kiungo huyo kutoka nchini Zambia. Hii ilitokana na baina ya sintofahamu iliyoendelea baina ya kocha pamoja na kiungo huyo. Lakini pia kwa upande wa klabu ya Simba hakuweza kuweka wazi kuhusu swala hilo, na wakaamua kutoa taarifa kuwa Clatous Chota Chama ni majeruhi, jambo ambalo lilikuwa si la kweli. Hivyo mwisho wa msimu huu klabu ya Simba watatangaza kuachana na kiungo huyo, yaani kuvunja mkataba wake. Kwa upande wa Clatous Chota Chama, inaelezwa kuwa tangu arejee nchini Tanzania kutoka Morocco alifurahia kipindi cha wiki 3 pekee, lakini baada ya hapo Chama alionekana kutofurahia maisha ndani ya klabu ya Simba. Yaani alikuta mambo tofauti na alivyoondoka mwanzoni kabisa kabla ya msimu huu kuanza. Wakati huo pia klabu ya Simba wameanza mchakato wa kusaka viungo wazoefu na wenye majina makubwa barani Afrika, na ndio maana mchezaji anayetajwa zaidi ni Morae, kiungo huyu kutoka klabu ya Horoya ambaye ana uwezo wa hali ya juu na amekuwa akionekana mara kwa mara kwenye kikosi cha timu ya taifa. Ya maana kwamba hayo ndiyo ambayo yanaendelea ndani ya klabu ya Simba, ni kwamba wamepanga kuachana na baadhi ya wachezaji, lakini Clatous Chota Chama kutokana na masuala yake ya kinidhamu, klabu ya Simba ime